Mimi sijawahi kukaa na Ommy Dimpoz na kuongea naye kuhusiana na wala BASATA sijakaa nao, lakini hili jambo mbona ni zuri? Yaani hili jambo ni zuri sana. Popote kunapokuwa kuna shida lazima mrekebishe jambo. Narudia tena, jambo lolote zuri lazima mlilinde. Jambo lolote ambalo ni zuri limefanyika kwa uzuri linaleta manufaa kwa namna moja au nyingine kwenye jamii. Unachotakiwa kulifanya ni kuweka misingi ya kulilinda ili lisije baadaye likaja kuonekana kwamba ni Squid Game, ni game ambayo watu wameingizwa kwenye chumba and then wanapukutishwa. That is Yeah, of course.
Koi tulimhoji Koi hapa akasema ya kwamba moja ya kitu kama mtu anaweza kukosoa hili jambo ambalo watu wengine wanafanya, kwa nini yeye akuja na hili jambo na kusababisha sisi wote tukawepo hapa then kuliko kuja kukosoa, yaani kabla
Yeah. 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 Mm. Ukiona mtu anazuia watu kukosoa, ujue yumo kwenye mchakato labda. Huwezi kuzuia watu kukosoa. Yaani ukiona mtu yoyote anazuia, hamna kukosoa, sasa we ni nani? Yeye ni nani Koi? Kwa mfano ukimuuliza Koi ambaye anaweza kutuzuia hata sio wengine, kama kuna sehemu tumeona kuna makosa tusikosoe, yeye ni nani? Koi si ameanza kuchekesha juzi.
ye, na ndo aliandaa.
Kuna walioanzisha hata hicho anachokifanya yeye, wakina nani wale Bukuku sijui Evans Bukuku na kila kitu wapo. Umeelewa vizuri? Yeye kaanza juzi ndo anatukataza mpaka tusikosoe. Yeye ni nani? Hawezi kutukataza tusikosoe. Kama kuna sehemu pako vizuri tutapongeza kama tunavyopongeza, na sehemu ambayo tunaona kuna shida tutawashauri waandaaji wa tuzo, tutaishauri serikali pia. Kwa sababu sisi ni watu ambao tuna influence kubwa kwa nchi hii. Kwa hiyo tukisema, wewe unaweza ukasema sisikii chochote, lakini serikali inasikia. Kwa sababu serikali inatumia hela za umma kwenye kusupport kitu ambacho kina uhakika kabisa kama hichi kitaenda kuleta faida kwenye umma. Simple and clear.